Asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wana furaha asubuhi ya leo? Tupungiane mkono namna hii. Makambi Kanyonza 2023. Bwana mmeshindwa kabisa yani. Watu hawataki kusimama. Tunaposema nitakwenda nitajihusisha, ile ya tatu na nyanyuko nasema hakuna kushindwa. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu tujaribu tena. Makambi 23 Kanyonza, nitajihusisha, hakuna kushindwa. Mwambie rafiki yako na jirani yako hapo, mbona anataka kushindwa mapema namna hii? Basi niwakaribishe katika matangazo. Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe katika matangazo. Niwaombe tu wazee wa makanisa na wakundini, matangazo yote tuje tutangaze, alafu nitamalizia nilionayo mimi hapa. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni wazee, nadhani wananisikia, ili maana tukitoka hapa tutarejea kwenye taratibu za kawaida za ibada huko makanisani na makundini. Kwa hiyo wahudumu wa wiki nzima basi tuweze kupata hayo matangazo. Kanisa la hapa tulipo Kanyonza, karibu mzee wa kanisa kwa ajili ya matangazo. Basi wote tuje huku, nianze na haya ya kwangu. Nianze na maana tangazo la kwanza, tunawakaribisha wageni wote, karibuni katika makambi ya Kanyonza 2023. Tunazo kwaya zetu pendwa. Tunayo kwaya ya inaitwa kwaya Ushuhuda. Kwaya ya Ushuhuda kutoka hapo Kanyoni. Wasimame watupungie mkono. Mnasemaje kutano kwa kwaya hiyo? Bwana awabariki sana. Pastor Silvanus alitufundisha kwamba ukisema amina unaumia kiasi gani? Mwambie rafiki yako hawa naitikia amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunayo kwaya nyingine kutoka hapo jirani kwetu hapo, hapo mtaa jirani hapa, ni kama mtaa mmoja hivi, sema tu kwa sababu. Basi nayo isimame kwaya inaitwa Upendo. Pendo, sawa sawa. Inaitwa Pendo kutoka Cherabulo, nao wasimame watupungie mkono. Amina. Unatakiwa unaitikia amina, maana ukikaa kimya na ibada siku zote ni ushirikishwaji. Kwa hiyo wewe unapokuwa huku mbele na aliyeko huku aliyekaa, sote tunaposhirikiana Bwana anatukuzwa. Mara baada ya hiyo kwaya kuna kwaya nyingine ngeni. Kuna kwaya nyingine. Tunao vijana wetu ambao wanatokea hapo, wanaasa kutoka shule ya sekondari Kanyonza, wasimame watu. Washiriki wote kutoka Cherabulo wasimame watupungie mkono. Sasa tunaona ni kama vile
Ili wengi zaidi wapate huduma ya kimwili na kuunganishwa na Kristo tabibu na kupanua ufalme wa Baba. Jina la akaunti ni NTUC, yani Northern Tanzania Union Conference moja NMB. Fanya sehemu yako leo, ujenge furaha yako. Kuna namba ya akaunti hapo imetajwa katika kituo hicho ya kwamba ukidumbukiza chochote utakuwa umefanya uponyaji. Bwana atubariki sana na abariki matangazo kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amina. Amen.
Kuabudiwa, unayestahili kusifiwa, jina lako pekee litukuzwe sana. Asante kwa namna ya pekee kutuleta katika ibada ya leo, ibada makini makambi. Umetembea pamoja nasi kwa juma zima, umesema nasi kwa nyimbo za wanakwaya, umesema nasi kwa wimbo maalum wa makambi, lakini umesema nasi kwa neno lako. Sema nasi hata leo Baba, sema nasi, maana tumekuja kama mitungi iliyo wazi, tukihitaji kujazwa maji yaliyo hai yatokayo kwako. Sema nasi katika ibada ya leo. Asante kwa uhai, asante kwa amani, asante kwa yote unayoendelea kutupatia. Jitukuze katika ibada ya leo, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu, amen.
Popote na Yesu furaha, anitumapo Yesu ni raha, akiwapo hapo hapanifai, akiwapo Yesu mimi sitishwi. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu si peke yangu, na nitapotoka ataniwangu, ataponiongoza njia mbaya, niwapo na Yesu nashuhudia. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda. Akiwapo Yesu naweza lala, naweza kufika hata kiama, kisha nitakwenda kwake milele. Akiwapo Yesu na raha tele. Popote popote sina mashaka, popote na Yesu naweza kwenda.
Kuomba. Baba yetu na Mungu wetu, tunashukuru kwa kutupatia nafasi ya pekee kwa ajili ya ibada ya leo. Jina lako litukuzwe. Najiweka mikononi mwako tunapojiandaa kwa ajili ya mkate wa uzima. Takasa mioyo yetu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu. Maneno machache unayopitisha katika kinywa cha mtumishi wako yaweze kuwa mbaraka katika maisha yetu ya kiroho. Mwisho wa ibada hii, watoto wako tuwe tumekuona katika maisha yetu. Na nyamaza tukikusihi, sema nasi sasa, na sisi watoto wako tuko tayari kusikia. Ndivyo tunavyoomba na kushukuru katika Kristo Bwana wetu, amina.
Wakati tunapoelekea katika ibada ya matoleo, niwaalike kwaya iliyoandaliwa ijiweke tayari, maana tutaenda mwendo kulingana na ratiba. Wakati anapokuja kwa ajili ya somo la matoleo, na ile kwaya iliyoandaliwa sinajifahamu, basi ianze kuweka ikae kwenye mkao mzuri, ili basi mambo yaende vizuri.
Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika nafasi nzuri, nafasi ambayo ni ya kupokea somo linalotushauri namna ya kurudisha vitakatifu vya Mungu. Ni katika kitabu kile cha Malaki 3 fungu lile la 8, neno la Mungu linasema hivi: Je, Mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini nyinyi mnaniibia mimi. Lakini nyinyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mumeniibia zaka na dhabihu. Mungu alibariki neno hili na ushauri huu unaotushauri ya kwamba sisi tunaungana na familia zetu kwa ajili ya kumwibia Bwana, si kitu kingine, ni zaka na dhabihu. Ni katika jina la Yesu, amina.
Katika ibada ya leo, watoto wako tukiwa kama tulivyo, tunakuja kukuabudu. Tunaomba uweze kutubariki vile vipaji tunavyovileta kwako kama sadaka na dhabihu, tunaomba uweze kuvipokea. Pokea mioyo yetu, ututakase na utujaze uwepo wako katika mioyo yetu. Tumeomba kwa jina lako Yesu, amina.
Chini ya mbawa zako twasema asante Bwana kwa wema wako, unazidi kutulinda, unatuficha chini ya mbawa zako. Dalili ulizosema zimekwisha kutimia, zaonyesha utarudi Bwana, zaonyesha ukaribu. Dalili ulizosema zimekwisha kutimia, zaonyesha utarudi Bwana, zaonyesha ukaribu. Twasema asante Bwana kwa wema wako, unazidi kutulinda, unatuficha chini ya mbawa zako. Twasema asante Bwana kwa wema wako, unazidi.
Sasa wametawanyika tawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame, tusimame tu wale tulio tayari kwa ajili ya ubatizo wa leo. Hata kama wewe ulikuwa hujajitoa ile umefika leo, wewe simama ukiwa tayari kwa ajili ya ubatizo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wametawanyika nadhani. Basi nitaka tu tuwaone ili basi mambo yaende vizuri. Bwana awabariki. Kanisa huyo mmoja, lakini wawili, mzee wa kanisa Bwana Amos pamoja na Boniface wameshafika. Bwana awabariki. Wasimame na wale viongozi wengine wa kanisa hilo la Majengo, mzee Phineas na mzee Biridan, sijui ameelekea wapi. Basi Bwana awabariki. Lakini nitambue viongozi wote wa kanisa hili bila kujalisha idara gani. Wewe kama ni kiongozi, hao ndio viongozi na wazee wa kanisa. Bwana awabariki sana. Nihamie huku sasa. Tunaye rafiki yetu na mtumishi mwenzetu kutoka kanisa la Anglikana. Yeye sitamsemea, nimkaribishe hapa mbele ili basi azungumze nasi kwa machache, kwa maana ya kutusalimia. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimpatie nafasi basi atusalimie. Tumefurahi sana kwa sababu ameungana pamoja nasi.
Mstari wa 7. Waraka wa Yakobo sura ya 4 mstari wa 7 inasema, Basi mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kwa majina Mwinjilisti Linus Mlengera, kanisa la Anglikana na chunga kanisa la hapo Kanyonza. Mubarikiwe na Bwana. Nashukuru kwa kunipa nafasi na Mungu awabariki.
Sio uje huku kabisa ili utusalimie vizuri. Yuko vizuri mwinjilisti huyu, ila ni mke wa mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo naye atusalimie basi. Tulikuwa naye hapa basi tu angalau naye aseme tu machache, maana ni mhudumu na mchungaji Musa Sulila. Ile lingine sasa yeye.
Si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Si kila mtu asemaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme, bali ni wale wafanyao mapenzi ya Baba yetu wa mbinguni. Ndipo Yesu atamwambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mnaoyatenda mambo maovu. Hebu jiulize na mimi nijiulize, kama tutapokelewa na Yesu, kama sivyo tufanye maungamo na toba tusamehewe. Ndipo Yesu atamwambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mnaoyatenda mambo maovu. Hebu jiulize na mimi nijiulize, kama tutapokelewa na Yesu, kama sivyo tufanye maungamo na toba tusamehewe. Wengi watasema katika siku ile, tulifanya unabii kwa jina lako Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako Bwana, miujiza tulifanya. Wengi watasema katika siku ile, tulifanya unabii kwa jina lako Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako Bwana, miujiza tulifanya. Ndipo Yesu atamwambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mnaoyatenda mambo maovu. Hebu jiulize na mimi nijiulize, kama tutapokelewa na Yesu, kama sivyo tufanye maungamo na toba tusamehewe. Ndipo Yesu atamwambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mnaoyatenda mambo maovu. Hebu jiulize na mimi nijiulize, kama tutapokelewa na Yesu, kama sivyo tufanye maungamo na toba tusamehewe. Ndipo Yesu atamwambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mnaoyatenda mambo maovu.
Wachukue watu hili na.
Hebu jiulize na Wachache tutaulizwa. Tanzania miaka mitatu mimi nitakwenda, nitajihusisha, hakuna kushindwa. Shambani mwa Bwana mavuno ni mengi, na watenda kazi nao ni wachache, tutaulizwa. Tanzania yote na nje ya Tanzania, neno lake Mungu na lihubiriwe. Na jamaa wapate sikia, mataifa yote wamjue Mungu. Lugha na jamaa wapate sikia, mataifa yote wamjue Mungu. Agizo la Yesu, nendeni ulimwenguni, wafanye watu kuwa wanafunzi, kisha wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho, na kuwafundisha kuyashika yote ametuahidi atakuwa nasi hadi tushinde. Agizo la Yesu, nendeni ulimwenguni, wafanye watu kuwa wanafunzi, kisha wabatizwe kwa jina la Baba, Mwana na Roho, na kuwafundisha kuyashika yote ametuahidi atakuwa nasi hadi tushinde. Tanzania yote na nje ya Tanzania, neno lake Mungu na lihubiriwe. Na jamaa wapate sikia, mataifa yote wamjue Mungu. Lugha na jamaa wapate sikia, mataifa yote wamjue Mungu.
Moja imba
Tutaimba pamoja,
mkutano, tutaimba,
pamoja,
imba tena, tutaimba
pamoja,
watu wote tutaimba kwa sauti tutaimba
pamoja, pamoja.
Jamani, kambi la mbinguni, mbinguni tutaimba pamoja. Jamani, kambi lile Imba pamoja. Jamani, kambi la mbinguni, mbinguni tutaimba pamoja. Jamani, kambi lile, kambi zuri la mbinguni, mbinguni tutaimba pamoja. Jamani, kambi la mbinguni, mbinguni tutaimba pamoja. Imba tena tutaimba, imba tena tutaimba. Mungu wetu. Somo lenye kichwa kimoja tu, na kila leo tulikuwa na somo lisemalo tafuta wokovu, tafuta wokovu. Na katika somo hilo tumegusa nyanja mbalimbali, tukagusa nyanja ambazo zilitupeleka kwenye wimbo wa kwaya, wimbo wa kwaya iliyotangulia, kwaya ya Cherabulo, kwaya ya Cherabulo. Si kila mwitaye Bwana Bwana atakaye fika mbinguni. Wokovu, kama ni kusema habari ya wokovu, juma lote tumesema na tukasema wale wanaotamani kwenda kwa neema inatufundisha kuukataa ubaya, inatufundisha kuikataa dhambi. Wale watakaokuwa tayari kuwaambia wengine habari ya wokovu, moja, watakuwa na wao wameokolewa. Kwanza waokolewe wao, kisha wakashughulike na wengine. Kitabu cha Isaya sura ya 66, Isaya sura ya 66 mstari wa 18 kwenda mpaka wa 21. Isaya sura ya 66 mstari wa 18 mpaka wa 21. Neno la Bwana linasema, nami nayajua matendo yao na mawazo yao, wakati unakuja nitakapokusanya mataifa yote na lugha zote, nao watakuja, nao watauona utukufu wangu, nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliofanyaje? Hao waliofanyaje? Waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, visiwa vilivyo mbali, watu wasioisikia habari yangu wala kuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Hao waliookolewa na Bwana watahubiri. Mstari wa 20 nasema, nao watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumbu na juu ya wanyama wepesi, mpaka mulima wangu safi, katika chombo safi. Na baadhi ya hao watu wa mataifa nitawatwaa kuwa makuhani na Walawi, asema nani? Bwana. Wale watakaotengenezwa na Bwana, wale watakaomwamini Yesu Kristo, wale watakaokubali kuzishika na kuzifundisha amri kumi za Mungu, hao ndio watakaookolewa. Wakiokolewa wataenda kuokoa wengine. Haleluya! Watakwenda na watajihusisha bila kushindwa. Mwambie jirani yako, hivi wewe unajihusisha? Ni rahisi sana kusema ndio najihusisha. Kuokolewa karibu na kupotea, na kupotea karibu na kuokolewa. Nataka nikuambie leo kuna watu wanaookolewa. Leo kuna watu wanaomwamini Yesu baada ya kugundua na kuelewa, wanamwamini Yesu karibu na kupotea, maana mlango wa rehema umekaribia kufungwa. Dalili zinaonyesha, na kwa sababu dalili zinaonyesha, wapo wanaookolewa leo karibu na kupotea. Nani ajuae mlango wa rehema utafungwa lini? Nani ajuae? Wapo wanaookolewa karibu.
Na kupotea, na wapo wanaopotea karibu na kuokolewa, maana Yesu amekaribia kuja. Na kwa sababu Yesu amekaribia kuja na dalili zinaonekana amekaribia, kama ni matukio ya ajabu yanatokea, lakini wapo wanaopotea, wapo wanaoliacha kanisa la Bwana, wanatokomea. Kwa sababu hiyo walikuwa wanatafuta watu wanaweza kusaidiana nao kupata damu ya watu ili wafanye biashara wanayoitaka. Na siku moja ikatokea huyu mama akakutana na yule na wale wazungu. Katika mazungumzo wakajaribu kumwambia, tunatamani tuwe tunawapata watu na tunachukua damu zao, tunaenda katika biashara yetu, tunaenda Ulaya kwa kazi tunayoijua sisi. Je, unaweza ukafanya biashara na sisi? Yule mama akasema, mtanilipaje? Maana ni kazi kubwa kumpata mtu alafu mtoe damu. Mama akasema, niko tayari, na muda sio mrefu nitawaletea mmoja moja kwa moja, akiwa amepiga hesabu vizuri, akaingia kwa gari, akakimbia Afrika ya Kusini, akaanza na rafiki yake ambaye aliona hawezi kuwa na mashaka, atamwamini directly, moja kwa moja. Na akafika akasema, nimegundua kuna biashara nzuri Namibia na ni nzuri, rafiki yangu, unaonaje twende kuifanya? Nzuri. Akasema ikoje? Wewe ni biashara. Panda gari, wakaenda moja kwa moja, wanafika hapo, wanashuka, anasema tuingie, biashara utaielewa. Anaingia hapo, anapiga hodi, lango linafunguliwa. Baada ya lango kufunguliwa, wale wazungu wanatokeza, na mmoja anayehusika anakuja kwa yule mama. Mama anasema tayari biashara, huyu hapa nimeleta, nipe changu, nipe changu. Ndio Kiswahili cha siku hizi, nipe changu. Yule mzungu akaingia ndani akahesabu dola kama walivyoelewana, akamhesabia, akamhesabia, na yule mama alikuwa, hesabu ikafanyika. Yule mama akasema iko tayari, hii inatosha, muda sio mrefu nitaenda na nitamleta mwingine. Kazi nzuri hii, pigeni kazi. Mama huyu hapo nimewaletea. Ndio wameuzwa hivyo. Wale wazungu wakasema, na wewe mama umesikia, tumekuchukua, tumekununua, aliyekuleta tumemlipa, wewe damu yako tunahitaji. Mama ameshaondoka na mlango umefungwa, wakaja na wengine wanaofanya hiyo kazi. Mama akaongozwa, akaongozwa, moyo ukiwa unapiga, lakini hatimaye mama kaomba akasema, haina shida madam nimeshafanya marekebisho na Mungu wangu. Akaongozwa, akasimama kwenye mtambo maalum ambao ukiguswa mahali fulani, ukibonyezwa, kulikuwa na vyombo vinapanda, vyombo vinapanda, vinashika shingo na humo humo vinaanza kuchukua damu, na vingine vinakuja vinashika kiuno, mtambo ukakataa kufanya kazi. Akabonyeza tena ukarudi mahala pake, mtambo ukarudi mahali pake, akabonyeza, mtambo ukakataa kufanya kazi. Mara tatu ukakataa. Yule mzungu akamwambia, wewe mama shuka, shuka toka kwenye mtambo. Yule mama akashuka, lakini amezungukwa, yuko chini ya ulinzi. Na ndipo akabofya ule mtambo ukafanya kazi, lakini hewa, vyombo vikaja vikashika, lakini hakuna kitu. Na kile cha kuja hapa kifuani kikaja, lakini hakina kitu, kikafanya kazi ile ile, kana kama kinanyonya damu, lakini hakuna mtu. Akabonyeza kikarudi, akabonyeza tena kikafanya kazi, akabonyeza kikarudi, akabonyeza tena kikafanya kazi. Mzungu akagundua chombo kitu. Habari yake imeandikwa vizuri katika kitabu cha Mwanzo 19. Sina muda wa kueleza, mimi nitayahubiri, lakini sura ya 19 ya kitabu cha Mwanzo iko vizuri habari ya mkewe Lutu. Biblia inasema mke wa Lutu alikuwa tayari ameokolewa, ametoka Sodoma na yuko huru. Kama ni kuokolewa tayari yuko huru, yeye na mume wake, yuko huru yeye na mabinti zake wawili. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema alikuwa tajiri wa mifugo, hakutoka na mfugo hata mmoja, hakutoka na mbuzi wala kondoo wala ng'ombe, japo alikuwa navyo vya kutosha.
Soma Biblia vizuri watakumbuka chanzo cha Lutu kwenda Sodoma ni kwa sababu ya ugomvi wa wachungaji wa Lutu na wachungaji wa Ibrahimu wakigombania majani. Ibrahimu akasema, chagua mahali ili tutengane, wachungaji wetu wasigombane. Akaenda Sodoma, mahali ambapo Mwanzo 13 anaieleza palikuwa ni pazuri kama bustani ya Bwana, lakini watu wa Sodoma walikuwa wa dhambi. Biblia inaeleza vizuri, wakiwa wameokolewa, malaika aliyewaongoza, malaika aliyeshika mikono yao akawaambia familia ya Lutu, jiponye nafsi zenu, msigeuke kuangalia wapi nyuma. Mke wa Lutu akakumbuka hawa malaika wanaomwambia msiangalie nyuma, amewalisha, amewakaribisha nyumbani kwao, na kwa sababu hiyo akachukulia poa, kama Kiswahili cha watu, akachukulia ni jambo la kawaida. Malaika wamemuonya usiangalie nyuma, na amesalimika ndio, na ameokolewa ndio, lakini karibu na mwisho aliposikia moto kule Sodoma, aliposikia moto huyo sasa umepata, jiandae. Utaendaje? Amenipatia na hela ya taksi, si unaona sasa, nenda utachuma. Masaa yalipofika, Monica akachukua taksi kwa maelekezo ya marafiki zake, akapanda, akafika hapo, akatoka kwa taksi, akamlipa driver taksi, akaondoka, na ndipo akaenda kwa nyumba ile, maana ina namba, akagonga. Juma alikuwepo, Juma akamfungulia mlango. Kumbe Juma yeye biashara yake ni kama niliyosema kwa wale wengine, alikuwa anatafuta ngozi za watu na damu, ndio biashara. Wapo chini ya ulinzi wa shetani mpaka leo, lakini inspekta anasimama badala ya Yesu Mwokozi. Hata leo Mwokozi yupo tayari kwa kuokoa wale walio tayari. Ndio maana sura ya 6 ya Wakorintho wa pili na mstari wa 2 neno linasema hivi. Wakorintho wa pili 6 na mstari wa 2, Biblia inasema, kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa, tazama siku ya wokovu ndiyo sasa. Haleluya! Juma zima tumekuwa tukisema tafuta wokovu, na leo tunahitimisha kwa kusema kuokolewa karibu na kupotea, na kupotea karibu na kuokolewa. Leo fanya maamuzi ya kuokolewa, usije ukapotea. Nani ajuaye atakufa lini? Nani ajuaye mlango wa rehema utafungwa lini? Panga kuokolewa leo. Sijui kama kuna kwaya iliyoandaliwa kwa ajili ya kuimba hapa kwenye wito. Kama ipo ije, kama haipo sawa. Aha, karibuni sana wapendwa. Wapendwa, hebu Mungu atusaidie. Dunia yetu inaendelea kuonyesha kwamba inaisha, kila siku ipitayo inaisha. Majuzi tu nimemaliza kuhubiri hapa, ile naondoka nikakutana na mzee Rafaeli. Mzee Rafaeli akaniambia, kila ulichokihubiri sikia hii taarifa. Akanisikizisha, nikasikia habari ya baba mmoja ambaye huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, anabaki nani sasa? Hayo ni matangazo yanayoonyesha dunia yetu imeisha, na watu wataendelea kupotea karibu na kuokolewa wakati Yesu anakuja. Wapendwa, Yesu anakuja. Waimbaji wanapoimba panga kuokolewa leo, nashukuru hapo kuna nafasi. Hebu tusimame moja kwa moja, tusimame, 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 tusimame. Mchungaji Musa Surie, utakuja huku mbele, maana baada ya wito utaombea watu wa Mungu. Natoa wito mara ya kwanza, wale waliorudi nyuma wanajua walirudi nyuma, lakini mpaka leo bado wako hai, wanatamani wampokee Yesu. Hebu piga hatua uje hapo mbele. Unakuja nyuma ya hao wanaochukua picha. Wale waliorudi nyuma, njoo kwa Yesu. Wale waliorudi nyuma, tembea uje, tembea uje, rudi kwa Yesu. Wale waliorudi nyuma lakini sasa wanatamani wamrudie Yesu, hebu tembea uje, tembea uje, na wachungaji watakupokea. Wale waliorudi nyuma, rudi kwa Yesu, rudi kwa Yesu, njoo, njoo, anza kutembea, anza kutembea, Anza kutembea.
Kwa kweli yamezidi kipimo, machukizo yanasikitisha.
Hebu sogea. Njoo, njoo, njoo. Njoo.
Heri Yesu na uje haraka, machukizo yanasikitisha.
Hebu tembea uje. Wewe unatamani kumrudia Yesu. Sogea, sogea. Nafasi iko hapo.
Heri Yesu na uje haraka.
Njoo, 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 njoo kwa Yesu. Bwana kubariki unapotembea kuja. Bwana kubariki unapotembea kuja. Wale waliorudi nyuma wanatamani kumrudia Yesu. Huo ni wito wangu wa kwanza. Sogea. Sogea. Wachungaji njoni hapo mbele mwapokee watu wa Mungu. Bwana kubariki unapokuja. Sogea. Bwana kubariki baba. Sogea, sogea. Njoo. Wachungaji watakupa mkono. Njoo. Bwana kubariki baba. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Sogea wewe mama, njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi. Njoo na wewe, njoo na wewe. Wale waliorudi nyuma, wale waliorudi nyuma wanatamani wamrudie Mungu. Wanatamani wamrudie Mungu. Hebu rudi kwa Yesu. Tembea uje. Njoo. Bwana kubariki baba. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Bwana kubariki. Bwana kubariki unaposogea. Sogea, tutaomba kwa ajili yako. Tembea uje, tembea uje. Tembea uje. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Bwana kubariki. Hebu sogea, sogea, sogea. Sogea. Wale waliorudi nyuma, sogea, njoo kwa Yesu. Wito wangu unaendelea. Hebu sogea, hebu sogea uje. Njoo, tutaomba kwa ajili yako. Njoo, toa maisha yako kwa Yesu. Wito wa pili, wito wa pili, wale wanaokwenda kubatizwa leo leo, wale wanaokwenda kubatizwa leo leo, wamekwisha kujitoa au hawajajitoa, ila wana mpango wa kujitoa leo, hao nao wapige hatua waje. Piga hatua, sogea hapa mbele. Wale wenye maamuzi ya kusema na kwenda kubatizwa, na kwenda kubatizwa, sogea, sogea, njoo hapo wachungaji walipo. Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki. Toa maisha yako kwa Yesu. Sogea, njoo, njoo. Bwana kubariki sana. Bwana kubariki. Wale wanaotamani kubatizwa leo, wanatamani waokolewe karibu na kupotea, toa maisha yako kwa Yesu. Sogea, sogea. Bwana kubariki. Yeye atawapumzisha huyu Yesu. Yesu mwenye upendo anasema, Yesu mwenye upendo, njooni kwangu, njooni kwangu. Tembea uje, tembea uje. Yesu anaita, Yesu anaita. Bwana kubariki unaposogea. Wale wanaotamani kubatizwa leo leo, wale wanaotamani kubatizwa leo leo, tembea uje, tembea uje. Bwana kubariki binti, Bwana kubariki, Bwana kubariki. Toa maisha yako kwa Yesu. Bwana kubariki kijana, Bwana kubariki, Bwana kubariki, Bwana kubariki dada, Bwana kubariki. Sogea, toa maisha yako kwa Yesu. Fanya maamuzi, okolewa karibu na kupotea. Bwana wabariki, Bwana kubariki. Na waona watu wanamkimbilia Yesu, nawaona watu wanamkimbilia Yesu. Yesu mwenye upendo anasema wote njoni kwangu ninyi mnaosumbuka na kulemewa na mizigo. Anawapumzisha Yesu. Bwana kubariki. Sogea, sogea. Hata kama ulikuwa hujamwamini Yesu na unatamani muamini Yesu leo, toa maisha yako kwa Yesu. Sogea, sogea, njoo, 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 njoo. Toa maisha yako kwa Yesu. Asante sana, asante sana. Asante. Nataka kuomba sasa. Piga hatua, piga hatua, kabla mlango wa rehema haujafungwa, kabla ya Yesu kusema imekwisha. Huu ndio wakati wa kufanya maamuzi.
Pendo kwaya.
Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine? Tunahitaji kuomba sasa, tunahitaji kuomba sasa. Je, kuna mwingine? Na wakati sasa huu, wale makarani wa makanisa haya, kama kuna ambao wamejitoa sasa hivi, zoezi, fanya maamuzi. Je, kuna mwingine? Je, kuna mwingine? Sogea. Tunahitaji kuomba sasa, tunahitaji kuomba, tutakuombea. Tunahitaji Fanya maamuzi. Sogea. Sogea. Njoo, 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 njoo. Njoo kwa Yesu. Bwana kubariki, Bwana kubariki. Bwana kubariki na kusogea. Asante binti wa Yesu. Asante binti wa Yesu. Fanya maamuzi ya kubatizwa. Na aliyejuaye maisha yake yataendelea mpaka lini. Bwana awabariki. Toa maisha yako kwa Yesu. Njoo. Njoo. Hebu sogea. Yesu atazifuta dhambi zako. Atazifuta dhambi zako. Njoo. Hebu sikia sauti ya Roho wa Mungu ndani ya moyo wako. Sikia sauti ya Yesu inanong'ona katika moyo wako. Sogea. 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 Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu. Waimbaji wanamaliza wimbo, tunaomba. Tutakuombea. Njoo. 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 Njoo kwa Yesu. Fanya maamuzi. Fanya maamuzi ya kuiacha dhambi. Fanya maamuzi ya kuiacha dunia. Sogea. Njoo kwa
Atasamehe, ameahidi kuzifuta dhambi. Yeye ana uwezo wote wa kuokoa. Sema, sema mambo yako yote, anakusikia. Dhambi na makosa yote atasamehe.
Bwana awabariki.
Thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, turn around, Making melody in my heart, making melody in my heart, making melody in my heart unto the King of Kings.
Thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, turn around.
So thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, turn around, tongues out,
Thumbs in, elbows out, knees bent, feet apart, turn around,